Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Tuko hapa na Zuchu pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Kuna kimada bwana hapa, kimada kimeweza kutokea na mimi nikasema hebu wacha niwasogezee wana Together ili tuweze kujadiliana kwa pamoja kwa hiki ambacho watu wanakidiskasi huku kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya jana niliweza kukuletea video ya Hamisa Mobetto alikuwa ameshuka kwenye show ya ALIKIBA pamoja na Ayra Starr kutoka huko Nigeria. Na kiukweli Hamisa Mobetto alikuwa amependeza kweli, alikuwa amependeza sana, alikuwa amewaka, amewakika, kila kitu kilikuwa on point, mtoto mrembo kweli kweli. Watu wakaanza kusema bwana kwamba amevaa kigodoro. Sasa unajua tena Watanzania walivyo tena na maneno ya shombo kwamba bwana Hamisa amevaa kigodoro, Hamisa witch and witch, Hamisa sijui ni nini. Unajua zile. So mimi nikaweza kuwaletea hivyo hivyo, lakini natumaini mimi binafsi upande wangu ilikuwa ni shape lake. Sema ndio hivyo sasa, mwazo ya watu huwezi ukapingana nayo, huwezi ukapingana nayo yote.
Jinsi ambavyo.
Haya. Sasa leo bwana wameweza kuibuka tena na mada nyingine, wanasema Hamisa alikuwa amevaa miwani. Alikuwa amevaa miwani. Kaachilia mbali na kiuno chake, wowowo lake, shape lake, huku juu alikuwa amevaa miwani. Unaona bwana, kwa sababu wanamchambua Hamisa kuanzia nywele mpaka unyayo wa mguu. Unaona bwana. So juu Hamisa alikuwa amevaa miwani, lakini watu wengi wanasema Hamisa sura yake na miwani ni vitu viwili tofauti kabisa. Watu wanasema Hamisa na miwani ni vitu viwili tofauti kabisa, hawaendani kabisa na miwani. Ni mtu ambaye yeye na miwani hapendezi hata kidogo, yeye na miwani havutii hata kidogo. Na designer wake, by the way, Hamisa alishasema kwamba yeye bwana, kuna watu pale dukani ambao wanafanya nao kazi, so labda akiwa anataka kwenda sehemu, kuna mawazo yake anawashirikisha na hao na nini, lakini mara nyingi anajisimamia mwenyewe. So katika kujidesign huku sasa Hamisa wanasema miwani ni kitu ambacho huwaga hakimpendezi hata kidogo, ni analazimisha tu, lakini hapendezi hata kidogo. So wakasema eti anayependeza miwani akivaa waga ni Zuchu. Ya anasema kwamba mara mia Zuchu miwani waga inampendezaga, ila shogangu huyu hapana isee. Mara mia Zuchu miwani inampendeza, ila sio shogangu. Kwa sababu kwamba acha wivu wewe, naona umbea umekushinda, enda kachukue jembo kalime, kama una ushamba nenda ukanywe, nenda eti ukajisaidia barabarani, ukamatwe upigwe kwa bahati mbaya, ufe tukuzike, usionekane kabisa, nguruwe poli wewe. So hawa ni timu Hamisa, wamekuja kumtetea Hamisa Mobetto, wanasema acha wivu, naona umbea umekushinda, nenda kachukue jembo kalime. Kama unaona kama, anasema kwamba kama hauna shamba okay, nenda ukajisaidia barabarani, ukamatwe upigwe kwa bahati mbaya, ufe tukuzike, tusikuone kabisa, nguruwe poli wewe. Yakaja akasema yani, you can compare Zuchu na Hamisa Mobetto. Yani you can compare Zuchu na Hamisa Mobetto. Zuchu mwenyewe ana sura ya ajabu. Ni vitu kwamba ni vitu za kukompea na Hamisa Mobetto surely. Naona bwana. So huyu hapa anasema ni kumshushia hadhi Hamisa Mobetto, kumkompea na mtu kama Zuchu ni kumshushia hadhi. Unashusha thamani ya Hamisa Mobetto, unashusha hadhi ya Hamisa Mobetto. Hao unamkompea Hamisa Mobetto na mtu kama Zuchu. So hapo watu naona wanamuona Zuchu kama ni mtu fulani hivi ambaye hapaswi kukompewa na Hamisa Mobetto. Haya, kwamba Zuchu ni mbaya. Ndio maana maandika kwamba eti Zuchu mwenyewe ana sura ya ajabu ajabu. Ni kivipi unaweza ukamkompea na Hamisa Mobetto? Huyu akaja akasema kwamba hajui kuchagua miwani inayoendana na uso wake, matokeo yake anakuwa kama Van Damme. Unaona bwana kwamba Hamisa unajua Kila uso wa mtu kuna miwani fulani hivi ambayo ukiipiga inakutoa kweli kweli. So huyu hapa anasema Hamisa hajui kuchagua miwani ambayo inaendana na uso wake. Unaona bwana, yeye anavaa vaa tu ili mradi kuvaa vaa tu, akiona miwani fulani inauzwa gharama kubwa kweli kweli, anatestia, anaambiwa na mashoga zake umependeza, kumbe anakuwa anamchola. So mwisho wa siku huyu hapa anasema anaonekana kama Van Damme. Huyu akaja akasema kwamba utakufa na wivu wewe. Huyu akaja akasema haswa we muache. Anajiongelesha ongelesha hapo, atakufa na wivu. Kwa sababu kwamba acha wivu, kapendeza dada wa watu. Unaona bwana kwamba acheni wivu, amependeza dada wa watu. So kuna watu ambao wanasema amependeza, kuna wengine ambao wanasema hajapendeza. Kwa sababu kwamba kapendeza sana no matter what. Huyu akaja akasema huo ni wivu sasa. Huyu akaja akasema amependeza sana. Kwa sababu kwamba acheni wivu wa kijinga wewe. Kwa sababu kwamba sasa neno mawani ndio nini? It's miwani. Na Hamisa Mobetto kapendeza na miwani yake. Jealous will take you nowhere my dear. Naona bwana. So huyu hapa anasema mawani haitwi mawani, inaitwa miwani. Huyu akaja akasema kwamba na matatizo ya akili, msimfananishe Hamisa na vitu vya ajabu ajabu. Kwa sababu kwamba acheni wivu, acha wivu shoga yangu kabisa, eti hajapendeza. Hivyo unaanzaje kumkompea Zuchu na Hamisa? Huyu akaja akasema tena kapendeza haswa. Huyu akaja akasema kama yuko msibani vile. Huyu akaja akasema kapendeza hadi kapitiliza, acheni makasiriko. ZUCHU miwani huwa zina minya pua. Pua inakuwa kama Piriton. Kozi pua yake ni fupi. Mpaka achungulie ndio aone bitundu kule. Do, mpaka uchungulie ndio uone bitundu sijui. Jamani, watu wana maneno. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.